Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Kanisa la Zion City Church lililopo jijini Arusha limetoa huduma vipimo na matibabu kwa mamia wakazi wa Arusha bure waliojitokeza katika viunga vya kanisa hilo wakati wa uzinduzi wa redio inayomilikiwa na kanisa hilo ya Zion Impact FM Radio. Zoezi hilo lilihudhuriwa na wageni kutoka nje ya nchi wakiwemo watumishi wa Mungu na viongozi wa serikali kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ya miaka 17 imetimia leo hii kupitia redio.
I want to conclude this.
Nataka nihitimishe hili
When God is doing something new,
nikisema kuwa Mungu anatenda jambo jipya.
you can be part of it,
Unaweza kuamua kuwa sehemu yake,
and you can, or you can doubt and say, I don't know if it's going to be, I'm too weak, it's not for me, it's not now.
au unaweza kuamua kutia mashaka ukasema si la kwangu, mimi ni dhaifu, si sasa hivi.
I want to conclude with this. We serve a mighty God.
Nataka niseme kuwa tunamtumikia Mungu mkuu.
He's going to do new things in this church.
Atatenda mambo mapya katika kanisa hili.
He's going to do new things in your life.
Yana nguvu kubwa sana.
That prayers are powerful.
Nimegundua
I have discovered
mlivyokuwa mna mpango wa kuwa na redio yenu,
when you conceived the plan to have your own radio, you didn't have money,
hamkuwa na hela, hamkujua mzitoe wapi labda.
you didn't know where to get that money,
Lakini nimegundua pia kupitia kwa wahubiri waliongea hapa
but I have discovered through the preachers who spoke earlier here
kwamba walikuwa wanaomba kweli kweli
that they were praying fervently
kwamba Mungu aonyeshe njia,
that God may open the way,
kwa sababu lengo hili lilikuwa zuri.
because the purpose and the plan was good.
Mungu akafungua milango yake kwa haraka sana,
God opened his doors very fast.
na sasa redio hii
And now this radio,
inaenda kuwanufaisha watu wote wa mkoa wa Arusha na maeneo ya jirani.
it's going to benefit all the people of Arusha and its environs.
Nimeambiwa masafa yake yanaenda 100.1
I have been told that the frequency is 100.1.
na masafa haya yanaenda mbali.
And that frequency goes far.
Na waombeni wale waandaji wa vipindi
I want to request you, those programmers,
washikilie sana lengo hasa la kuanzisha redio hii,
let them hold fast the very purpose of starting this radio.
kwa sababu tunapoanzisha vituo kama hivi
Because when we commission such stations,
kunakuwa na mambo mengi sana.
many things happen.
Mtatafuta hata matangazo mbalimbali,
You will look for different advertisements,
lakini lindeni maadili ya kanisa lenu.
but always be careful to hold fast to the principles of this church.
Kanisa hili sio kubwa sana labda,
This church may not be so big per se,
lakini kupitia redio hii naamini na Mungu anaona
but through this radio, I believe and God is saying that
kwamba litaenda kuwa kanisa kubwa
this is going to be a big church,
na litaenda kuwa mkombozi wa watu wengi sana.
and this church will bring deliverance to many people.
Hebu angalieni
Now look at this.
siku hii ya leo ya uzinduzi,
Today, on the day of launching the radio,
jambo na tukio kubwa sana
the greatest event
bado linafanyika sambamba na uzinduzi huu.
is still happening concurrently with this launching of the radio.
Zaidi ya watu 500 mmepita pale nje
I have seen more than 500 people there
wakiwa wanapata huduma za afya.
being treated free of charge.
Huo ndio wito pia wa Kristo,
That is also the commission of the Lord Jesus Christ.
na ndio tukiwa wa Kristo wa Zion tuishi maisha ya namna hiyo,
And therefore, we as Christians of Zion City, we should live such a life
ili kutoa maisha kwa watu,
so that we may bring life to other people,
kutoa matumaini kwa watu,
to give hope to other people,
ili kila mwanadamu
so that every human being
aone kusudi lake la kuwepo hapa duniani limefanikiwa.
will find the purpose on why they are here on earth.
Nawapongeza sana sana nyie Zion Church.
I congratulate you so, so much, Zion City Church.
Tukio lenu la leo ni la kihistoria,
Your event today is historical.
na naamini malaika wataenda kuandika tarehe hii,
And I believe heaven is recording this day today
kwa sababu si kitu cha kawaida.
because it's not ordinary.
Na sasa Zion sio kanisa la kawaida.
And now Zion is not an ordinary church.
Huenda hatuna imani kubwa sana,
Probably we don't have big faith, but we are praying for you that you may be strong.
lakini tunawaombea kwamba muwe na nguvu. Mama simama.
Mama,
Nasema mama simama katika imani yako.
Mama, stand in your faith.
Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
We have the President of the Republic of Tanzania,
Mama Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mama Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kupitia kwake yeye nchi yetu ya Tanzania inasonga mbele kwa kasi ajabu.
Through her, our country Tanzania is progressing very fast.
Sasa angalieni tena,
Now, look at this.
katika kanisa tunaye askofu mwanamke
In the church, we have a bishop who is a woman, a warrior, Mama Shumbusho.
shujaa, Mama Shumbusho, anaandika historia kwa kuwa na redio ya kanisa hili.
She's rewriting history by having a radio station for this church.
Mabibi na mabwana, mshangilieni mama huyu,
Brethren, put your hands together for this woman.
mama wa nguvu,
Mama, you are strong.
mama wa shoka.
Mama, you are strong.
Mpeni ushirikiano,
Please cooperate with her.
anayo maono.
She has a vision.
Nimesikia hata mahubiri yake,
I have even listened to her preaching.
ana maono mapana sana.
She has a big vision.
Mwenyezi Mungu akuongoze,
God guide you.
yaende kusini mwa Tanzania mpaka kaskazini magharibi na zaidi ya Arusha.
May this vision go to the south of Tanzania, to the north, to the west, and to the east, and more Arusha.
Redio hii ikawe ndiyo silaha, ikawe ndiyo sala, ikawe ndiyo kila kitu katika kueneza kanisa letu.
May this radio be a weapon, be a channel to send the word of God to people.
Niwashukuru pia wahubiri waliosimama hapa.
I would like to also thank the
Hapo itakuwa ni ofisi ya mapokeo. Ofisi ya mapokeo itakuwa hapa. Mapokeo kama kuna watu. Na Yesu Kristo aliyotupa pamoja na mwili wa Kristo na wapendwa wetu kutoka nchi za Romania na washirika wa Zion City Church na mwili wa Kristo, tunatangaza rasmi
And the body of Christ, we are announcing
Radio Zion Impact FM
Zion Impact FM Radio in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Imewekwa wakfu
It has been dedicated
na tuko hewani kwa masafa Ya 100.1 Zion Impact Radio imewekwa wakfu tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023.
and we are live Two frequency 100, 100.1. Zion Impact Radio. It is dedicated the date of 18th March 2023.
Tuko hewani.
We are live. We are live.
Bwana asifiwe.
Praise God. Praise God.
Kwa niaba ya makanisa ya CPCT mkoa wa Arusha,
On behalf of CPTC Church,
kama katibu wa mkoa,
as a secretary,
tumepokea kwa shukurani sana tukio la leo
we received with thanksgiving
kupata radio katika mkoa wetu miongoni mwa radio zitakazotangaza habari njema.
to get a radio among our council that will preach the word of God.
Tunaamini kwamba makanisa yetu yatapata uamsho mkubwa
We believe that our churches are gonna get great
na walio nje wataendelea kuletwa ndani ya mwili wa Kristo.
revival in the body of Christ.
Na tunampongeza sana mama yetu Askofu Tracy Shumbusho
We would like to congratulate our mama, Apostle Tracy Shumbusho, for the blessings.
kwa ajili ya baraka hizi. Tunazipokea kwa shukurani na tunaahidi kama makanisa ya Pentekoste Arusha
We take it with thanksgiving. And we promise as Pentecostal Church in Arusha
kutoa ushirikiano wa kutosha na kuwa sehemu ya watumiaji wazuri wa redio hii.
that we are going to give and that we are going to use this radio.
Mungu awabariki.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.